Mvua ya nini?
Ya neema.
Ya neema. Sema Mungu ulinyesha mvua ya neema. Rudia tena, sema e Mungu ulinyesha mvua ya neema. Ehe.
Urithi wako ulipochoka uliutia nguvu.
Ndio.
Mstari wa 10, kabila yako ilifanya kao lake huko.
Ehe.
E Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa. Mstari wa 11.
Hapo hapo sema amina, ubarikiwe. Subiria hapo hapo kwenye mstari wa 11 tutaendelea. Amen. Ndivyo Mungu anavyozungumza kupitia Daudi katika Zaburi yake. Amen. Siku zote katika maisha Mungu anapokupandisha, Mungu anapokuinua, hakuna wa kukushusha. Haleluya. Ni mwezi wa sita, tunatakiwa neema ya Mungu iweze kutawala kwenye maisha yetu. Neema ya Mungu namna inavyoweza kukusaidia mahali ambapo umekosa msaada. Haleluya. Neema ya Mungu na namna inaweza kukuvusha mahali ambapo ulishindwa kabisa kuvuka ama watu walishindwa kukuvusha. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Na ndivyo hivyo katika kitabu hichi cha Zaburi ya 68 na mstari wake wa kwanza mpaka huu wa 11. Mungu anaenda kukuvusha ambapo watu walishindwa kukuvusha. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anaenda kukusaidia ambapo watu walishindwa kukusaidia. Ulikosa msaada. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lakini popote pale unapokosa msaada kwa wanadamu, elewa kabisa ipo neema ambayo ina uwezo wa kuja juu yako na kukuvusha kabisa, inakupeleka sehemu ambayo haukustahili kwa akili yako, kwa ujuzi wako, kwa elimu yako. Sema amina, ubarikiwe. Leo natuma neema ya Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu Mungu atawainua juu, na wakati Mungu anakuinua na anakupa ile neema, hakuna aliyezuia marafiki wasikuinua ataweza kuzuia neema ya Mungu. Yaani kuna watu wataanza kubebwa na neema ya Mungu ndani ya siku hii ya leo, leo, leo hii. Leo hii wataanza kubebwa na neema ya Yesu Kristo aliye hai. Nakwambia kabisa kabisa, kama alituma malaika mwezi wa sita akaenda kwa Bikira Maria akampa ile neema, akaishusha ile neema, hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana. Sema hata kwangu inawezekana. Sema hata kwangu inawezekana. Neno lake ni amini na kweli, neno lake ni amini na kweli. Kinachotakiwa, pandisha ngazi ya imani yako. Amini neema inaponya watu, amini neema inavusha watu, amini neema inabariki watu. Neno langu ni amini na kweli. Kama anainua watu kwa neema, na wewe upo kwenye hiyo nafasi. Kuna watu wataanza kuchukuliwa na neema ya Mungu na kupelekwa maeneo na maeneo. Sema ni mimi hapa, sema ni mimi hapa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Wanapelekwa sehemu ambazo walikuwa wanatamani siku zote, wanaenda kukutanishwa na watu ambao walikuwa wanawatamani siku zote. Sio siku nyingine, ni mwezi wa sita, huu wa sita. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Kuna watu wanaenda kukutanishwa na watu ambao walikuwa wanatamani siku zote wakutanishwe nao. Eza ni kampuni fulani, eza ni biashara fulani, eza ni mume fulani, eza ni watu fulani. Leo unaenda kukutanishwa nao, unaenda kukutanishwa nao, unaenda kukutanishwa nao. Pokea hiyo neema leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu wanapelekwa katika biashara, kufanya biashara ambazo walikuwa wanatamani siku zote kuzifanya, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sielewi ninaongea na watu wa namna gani. Mungu akikuchagua, kuna watu ambao watapelekwa kwenye matamanio ya kuwa na nyumba fulani. Mungu atakutengenezea njia kabisa. Mungu atakutengenezea njia kabisa, atafanya njia kabisa. Wanapelekwa katika kazi bora ambazo walikuwa wakizitamani siku zote. Ile kazi itakutafuta. Kuna mahali ulitamani.
Kama aliwafanyia wana wa Israeli. Maandiko yanasema walikuwa jangwani, jangwa kabisa, jangwa ambalo halina maji, ambalo halina miti, ambalo hawaoni njia ya kutokea, ambalo halioni mwanzo wala mwisho, lakini Yesu akatokea pale pale jangwani, pale pale jangwani. Na uelewe hawa wana wa Israeli walikuwa na miili kama yetu, walikuwa na macho kama yetu kabisa kabisa. Sasa leo mgeukia Mungu, kuna neema ya jangwani. Mungu anakutoa jangwani. Jangwani, umekaa jangwani miaka mingi, shangazi alikukataa, rafiki alikukataa, mjomba alikukataa, hata madaktari wakasema haiwezekani, wewe utakufa kesho au kesho kutwa. Sikiliza, sikiliza, hiyo ni jicho la mwanadamu. Wewe amini Yesu ana nguvu za ajabu sana, ameileta neema, ameileta neema. Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida kujazwa mimba na uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kitu cha kawaida hata kidogo, hata kidogo. Wewe leo utajazwa baraka zako, utajazwa baraka zako, utapewa baraka zako, sio na wanadamu, utapewa baraka zako, utajazwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao utakusaidia kupata baraka, ambao utakusaidia kupata mafanikio. Yaani utajazwa roho ya baraka, utajazwa nguvu ya baraka, utajazwa roho ya uponyaji, uponyaji kabisa, kama aliweza kwa Mariamu na kwako ataweza. Usijitazame kabisa, usitazame elimu yako, usitazame mwonekano wako na ukaanza kujilaumu hata kidogo, hata kidogo. Usitazame ule uwezo wa elimu yako, usijitazame jinsi ulivyo, usitazame mavazi unayovaa ukaanza kujilaumu. Hiyo kitu usiruhusu ndani yako. Sijui naongea na wadada fulani hapa, sijui naongea na wamama fulani hapa, sijui naongea na watu ambao connection yao iko madhabahuni au wapi. Usijitazame kabisa hata kidogo. Usitazame background ya maisha yako, ya familia yako, kwamba hujawahi kufanikiwa na ukajitazama hivyo. Familia yako ikoje? Labda unajitazama wana maisha ya kawaida, labda hawajawahi kufanikiwa katika hatua fulani ambazo wewe unatamani. Usitazame, usijifungie ukuta ambao utazuia ama utamzuia Mungu na neema yake. Familia yako ni familia yako, wewe una neema ya tofauti. Wacha Mungu aitwe Mungu leo kwenye biashara yako. Wacha Mungu aitwe Mungu leo kwenye mahusiano yako. Wacha Mungu aitwe Mungu leo kwenye ndoa yako. Wacha Mungu aitwe Mungu leo kwenye afya yako, kwenye makusudi yako, kwenye baraka zako. Wacha Yesu aitwe. Acha, acha, acha kabisa. Usitazame ukajifungia ukuta. Ukianza kujitazama na kujijaji ukaona huwezi tena, kuna ukuta unajifungia, kuna ukuta unazuia. Geukia neighbor, mwambie usijitazame kwa sasa, namna ulivyo usijitazame. Kiwango cha uponyaji wako ndio kiwango cha kuinuliwa, ndio kiwango cha kusimama. Jiulize, imani yako imesimamia wapi? Imepotea wapi? Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, Yesu akuinue sana. Sema amina, Yesu akuinue sana. Amesema mara nyingi sana, ukiamini inawezekana. Leo amini, inawezekana kukuona. Leo amini, inawezekana mtaji wako kuongezeka. Leo amini, inawezekana kupata kazi ya ndoto yako. Sema amina, ubarikiwe. Leo amini, inawezekana kupata watoto. Kwa hiyo unapomwomba Bwana usiombe vitu ambavyo adui yako anavyo, omba vitu ambavyo adui yako hana kabisa. Na ndio leo kuna watu wameondolewa vitu ambavyo vimewafanikisha kufanikiwa, hawanavyo tena, na ndio maana hawapigi hatua. Sasa ipo neema ambayo inakurudishia ile nyota ya kuolewa, inakurudishia ile nyota ya biashara, inakurudishia ile nyota ya kuoa, inakurudishia ile nyota ya kubarikiwa, nyota ya uponyaji. Sema ni mimi hapa leo. Mpe Yesu sadaka ya makofi kabisa. Geukia neighbor, mwambie ukiamini inawezekana. Mwambie ukiamini inawezekana. Tuache kuishi kama wanadamu wanavyoishi duniani. Usikimbizane na watu. Mungu akusaidie. Kuna Kwa kuwa anaelewa ni njia zipi ametumia kukuinua. Sema amina, ubariki. Kuna watu wananielewa vizuri. Hebu sema nakataa leo roho zinazoharibu hatima ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Sema nakataa leo roho zinazoharibu hatima ya mafanikio yangu kwa damu ya Yesu. Sema amina, ubariki.